Nimekuwa hapo hivyo kwenye blood bank. Nikatoka blood bank venye pesa ilichelewa kufika. Unajua madaktari wa Kigoma lazima pia pale nyumbani kipato kigome.
So, ai kidogo before tufike Black Bank, ndio Black Bank ama Black whatever, Black Bank in Busia. Nini haswa kilifanya ukatoka Black Bank Busia? Na ulikuwa umefanya kwa muda upi?
Blood bank Busia nilifanya kwa muda wa mwaka moja, mwaka moja, mwaka moja na nusu. Ndo pesa ikakataa kutoka. Tunapiga kazi lakini pesa huoni matumaini ya pesa bana. Ni yeye kushughulikia wagonjwa lakini kwenye mfuko huko chupri. Nacheki. So hiyo hali ndo ilifanya nikaachana na hiyo kazi, nikakuja kutafuta new green pastures in Nairobi. So mi kufika Nairobi nikakutana na kijana anaitwa Bamdogo.
Bamdogo.
Bamdogo, Bamdogo tunafanya pia content ya ETL show.
Is again it's Mpole and this is the World Boss Show. Remember show ambayo inaleta post katili kwa show. Kama uko pale kama huja subscribe, muda unangoja nini? Consider subscribing, sharing, liking and commenting as you continue. Remember it's a upcoming leading show in the world, not only in Kenya but in the world because it's a World Boss Show. Na show ambayo itakuwa inaleta boss katili. Boss amekutendea mema. Kama amekutendea mema, mbona unangojea kumsifu? Comment pale chini mseme boss wangu ametendea mema. Kama ni mabaya, tutamtafuta tumunaze, tumweke live pila jenga pale kwa World Boss Show. Remember, hawa leo tuko na mgeni maarufu hapa anaitwa nani, atatueleza anatoka wapi, ametunumiwa je na boss wake ama kwaje, au sio? Kaa kitako pale ukingojea story kutoka kwa ndugu yetu. Ndugu yangu, mambo?
Mambo vipi? Mambo fresh.
Ah, wewe unaitwa nani?
Naitwa MC Kaparo mmoja kutoka Busia.
Unaitwa MC Kaparo kutoka Busia. Busia si Kenya, Busia ni mbali sana na hapa.
Yeah, karibu Uganda.
Yeah, wewe MC Kaparo. Wewe ni mtoto umezaliwa wapi, kijijini gani? Wewe ni mtoto namba ngapi na story yako kutoka kule ukafika huko ilikuwaje?
So it's a long story actually. Mi nimezaliwa mjini Busia, mahali inaitwa Buhalarire, Simuri Massive. Huko hivyo ndo nimelelewa miaka 2, nikapelekwa Eldoret, that is 1999.
1999 Eldoret.
Eldoret 1999. So after hapo hivyo nikaingia shule Sosiani Primary, nikasoma kutoka darasa la kwanza mpaka darasa la nane. Nikatoka nikarudi Busia, whereby Busia ndo ilikuwa home na my grandma alikuwa anarudi kufungua boma yake nyumbani, so ikabidi nimetulia Busia.
So ukarudi Busia after class 8.
After class 8 nikarudi Busia, nikasoma secondary yangu huko hivyo Buhalarire Boys, nikaenda Ukwala Boys na nikamalizia Kakamega. So shughuli yangu ya kufika hapa Nairobi imekuwa, it has been a long journey.
It has been a long journey. I want you to tell us that long journey. Oh, masomo yako imekuwa ya form 4.
Yeah, mimi nilimalizia form 4 nikafanya mass media, nikamaliza. Sahii nafanya kazi na 99.9 Ghetto FM, iko Mukuru kwa Njenga, that's a community radio station.
Oh, unafanya Ghetto Radio?
Ghetto FM.
Kuna oh, Ghetto FM na kuna Ghetto Radio.
Kuna Ghetto Radio na kuna Ghetto FM. Ghetto Radio ni 89.5 na Ghetto FM ni 99.9.
Hey, mara hii lazima tuingie kwa radio. Lazima tuko Ghetto zaidi, tuko Ghetto. Ukiona hapa tuko na Ghetto Radio. Na nilikuwa nasema mazee leo tuko na mgeni mashuhuri wa radio mwenyewe. So mara hii tunaingia FM. Tutapatana pale kwa Ghetto FM 99.9.
Yes, sir.
Hapo ndani tuko, si ndio? Nairobi tunawaka. So, journey yako imekuwaje kazini kwako? Umeajiriwa ama umeajiriwa ndio ufike pale? Umefanyaje?
Mi nimeajiriwa na pia mi ni mwajiri.
Pia wewe ni mwajiri, unaweza ajiri.
Yeah, man.
So like umeajiriwa. Na before ufike hiyo kuajiri, umeajiriwa kazi nyingine labda ukafutwa ndio ukafika kwa hii kazi nyingine?
Yeah, nimeajiriwa kwa bodies tofauti tofauti.
Bodi gani hizo tofauti tofauti gani?
Kama vile Busia County Hospital, nimekuwa hapo hivyo kwenye blood bank. Nikatoka blood bank venye pesa ilichelewa kufika. Unajua madaktari wa Kigoma lazima pia pale nyumbani kipato kigome.
So, ai kidogo before tufike Black Bank, ndio Black Bank ama Black whatever, Black Bank in Busia. Nini haswa kilifanya ukatoka Black Bank Busia? Na ulikuwa umefanya kwa muda upi?
Blood bank Busia nilifanya kwa muda wa mwaka moja, mwaka moja, mwaka moja na nusu. Ndo pesa ikakataa kutoka. Tunapiga kazi lakini pesa huoni matumaini ya pesa bana. Ni yeye kushughulikia wagonjwa lakini kwenye mfuko huko chupri.
Nacheki. So hiyo hali ndo ilifanya nikaachana na hiyo kazi, nikakuja kutafuta new green pastures in Nairobi. So mi kufika Nairobi nikakutana na kijana anaitwa Bamdogo.
Bamdogo.
Bamdogo, Bamdogo tunafanya pia content ya ETL show. ETL show tulianza in 2019, hiyo time ya COVID-19. Tulianza hiyo content ya kuleta wasanii pamoja, kuchambua their artistical work, alafu na kuwapeleka to another level. So ETL show sahii ni show ingine bigi, ni ya wasanii, inaleta wasanii pamoja, inafanya wasanii wanaepukana na pia hizi drug abuse na drugs related issues, na pia inasaidia community whereby inaleta vijana pamoja kupeleka community mbele.
So hii ETL show umefanya kwa muda mfupi kwa hii ETL show yako hii ulianza 2019 mpaka sasa inaendelea.
Mpaka sasa.
Sasa ni utasema ni kama almost 6 years, inaelekea 6 years.
6 years hivi.
Na hii 6 years umeanza hii ETL show, what is the changamoto ama challenges zipi ambayo uliface ukikuja?
Changamoto ya ETL show, unajua sisi wenyewe ndo our own sponsors, si ndo tunajitegemea kimfuko. Tukitaka ku travel kwenda maybe Machakos, si tunajichangisha pesa. Sometimes wasanii wengine hawana pesa, inabidi umeomba, umekopa. Hiyo ndo challenges tumepata mostly ni funds. Lakini tungepata funds kama maybe kuna wasee wanatucheki live ambao wako fiti kutusaidia, hiyo content yetu itaenda na wasanii pia watapata kipato chao. Unajua msanii si vizuri umpeleke stage ameperform, alafu at the end of the day unamwambia asanti, unacheki, asanti bila kitu itamshusha chini, unaona. That's why this year, hii 2025, tumesema ETL show tunataka tuanze na concerts. Tukipiga concert at least kama kiingilio itakuwa 200, 300, at least hiyo kwa hiyo 200, 300, msanii atakuwa anajua akimaliza show ako na 2,000 zake, ako na transport yake, itakuwa rahisi sana.
So unasema ya kwamba ETL show unaanza mpaka na concert sasa, mara hii kunaanza concert.
Yeah, concert ndo tunataka tuanze nayo this year.
So changamoto unasema ya hii time ya hii ETL show vile mlianza, unasema ya changamoto yake ni most fair, most ya kukarimia na although you can say that it's a financial, You have mko financial stable.
Financial.
So unasema tukipata support hapo ya wasanii itakuwa poa kwetu.
Itakuwa fiti zaidi, itakuwa fiti, alafu pia itasaidia other counties ku take in the art of artistical, to know your talent, to know your potential. Najua si kila time, si vitabu peke yake zinafanya ukuwe mdosi. It's not all about books. It's all about what you have in your mind and it's all about what you have in your heart. Kama Mungu alikutengeneza na mikono, Mungu amekutengeneza na mdomo, Mungu amekutengeneza na macho, Mungu amekutengeneza na kila kitu. What do you want to do? Hapana iba, enda omba. Kama hapana omba, fanya kitu, utapata kitu yako. Unaona?
Kweli, ni ukweli, ni ukweli kweli sana. So unasema ya kwamba na sasa hivi imefika hivi, unaweza chukua kama msanii, kuna msanii anatazama pale, unaweza mchukua kama wewe sasa hii ETL show akuje kwa show yako sasa hii. Akuja, anakuja na kitu ama ni bure?
Ni bure bilashi.
Anakuja bure bilashi.
Bure bilashi, bora akuja na content yake, akuja na ngoma zake. Unajua sisi hatuanzishi na ule msanii mwenye hajarekodi. Ila kama we ni mtu unataka kujipush, lazima ukuwe umerekodi hata ngoma moja, lazima ukuwe umepiga video moja. Ndio hapo ndo tuanzie hapo hivyo because we have all the gadgets. Tuko na, we do videography, we do audio, tuko na studio yetu, unaona? So we ni msanii, we ni chipukizi, unataka support pia kutoka kwa ETL show, you have just to come up. Sema mi niko na hii na nimefikisha hapa hivi na nataka support, na sisi tutajua venye tutakufanyia.
Sawa sawa. So unasema ETL show ina support vijana wote. Wanasema ETL show inasaidia vijana wote. Kama uko na talent, usifiche talent yako. Kuja kwa ETL show, utafuta hapa, comment pale, tutapata mwenyewe, alafu tutakuita kwa show yake. Manze, mjienjoy. Tunataka support, tunataka talanta yenu. Unajua saa hii nowadays hakuna kusema ati nimesoma sana kufika university, college ama nini, ama uko na PhD ama uko na masters. Akili yako ndio itakusaidia. Hata ukiwa umekwamia class 2, ukiwa class 3, as long as you have a talent, my friend, you will reach far. So na we unasema umeajiriwa, hii kazi yako yenye umeajiriwa inakupelekaje?
Kazi yangu nimeajiriwa, I'm a full time job employed. Yeah, so kazi si mbaya. Ni ile tunakaziwa sana. Unajua kukaziwa pia pale kwa kampuni inakubalika. Yeah, tunaingia mida ya saa 1, tunatoka mida ya saa 10 na nusu. Kutoka hiyo mida ya saa 1 umeingia kazini, wewe na simu yako Mtaionana mida Mida saa 11, saa 12 ukitoka.
Kadhani, kadhani.
Lakini apart from any other challenge hakuna challenge nyingine nimeona.
So challenge peke yake yenye kupani ni simu tu peke yake.
Simu, freedom. Hakuna
Lakini hakuna kama kazi iko sawa bila simu. Simu najua kwa kazi wengine hatumiangi simu. Kama simu peke yake ndio challenge, hiyo ni kazi poa sana.
Yaani ni kazi fiti, siwezi kataa, ni kazi fiti. Alafu pia unajua mshahara. Watu wanaangalianga mapato at the end of the month, unacheki pesa yako imedeductiwa, umepata, imekatwa tu, tuseme tu imekatwa. As in, that's the most challenges. Alafu pia kuna time unapata pesa yako imechelewa. Hiyo kwenda kuitisha, wanasema ngoja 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 ngoja, hiyo ngoja ngoja uumiza matumbo siku zote. Wanasema kama umefanya kazi na uko na mwajiri hapo, unaambia mwajiri asicheleweshe kichele. Yeah, siku zote.
So mwajiri unamwambia tu asicheleweshe. Unajua kitu muhimu inakuwa kwa kazi ni mshahara, mshahara na mambo mengine. Mshahara ndio inakuwa muhimu sana kwa kila kitu. Wakati kama umepeana mshahara yako inafika on time, kila kitu itakuwa sawa. Ndio. Hata kama kazi na unachelewa kazini, bora so long as mshahara ichelewi, hiyo ni kazi.
Hiyo ni kazi.
Na umewahi dhulumiwa kazini?
Ah, kudhulumiwa kazini mara moja tu. Mara moja hiyo back in 2022. Yeah.
Ulifanywa nini?
Nilikuwa mgeni sasa ile kuanza kazi sasa my supervisor.
Monolization.
Ehe, ule supervisor sasa nimeshika fiber. You know I deal with the hair na tengeneza hizi nywele za warembo tunafanya production. So ile nimeshika fiber sijashika vizuri. My supervisor alinishautia and I hate that. Unajua mwanaume kushautiwa mbele ya wafanyikazi wenzako, mbele ya Ni mbaya sana.
Mbaya. Vile, eh?
Alafu inakudemoralize.
Inakudemoralize.
Alafu pia inafanya kazi pia inakuwa hautaipenda zaidi, unaona? So I came out of that trauma polepole vile nilipewa transfer kutoka Nairobi nikaletwa Ruiru. Yeah, so ndo nikakuja nikapata my other supervisor Ako chonjo.
Wako sawa. Ako chonjo.
Yeah, sasa mi kitu yenye nataka niwaambie tu, kama you are a supervisor, you are a leader in your company, in your area, manze, you know how to speak, you know how to communicate to your fellow colleagues.
Employees,
yeah, man, because inaletanga demoralization because you don't know msee amelelewa wapi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Msee amefanyiwa nini, unaona? So my urge to you guys, manze, tujue tu the way to communication iko tu right.
Communication only to we urge on communication, only communication and respect your other employees and communicate. Unajua communication inakuwa sawa kwa kila kitu. Hakuna mambo mengine, only communication ndio mambo yote kwa kazi, as long as you are in a company. Basi nimefurahia sana. Unaweza ambia aje yule kijana mwenye anakutazama pale, mwenye amedhulumiwa kazini, unaweza mwambia aje?
So kama unanitazama sasa hivi mtu yangu na umedhulumiwa kazini, mtu yangu wewe, zero pressure. Na usiwe na pressure kwa life. Anasema kila kitu iko na mpango wake. Unacheki? So anaweza kudhulumu saizi lakini kesho akupate wewe ndo mkubwa wake. Unacheki? So you just take heart, omba Mungu wako na kila kitu kitakuwa fiti. Usimpatie, usimtendee mabaya. Akikudhulumu usimtendee mabaya, usirudishe mabaya kwa mabaya. Because hiyo itakudemoralize zaidi na pia utaendelea kulose. Unacheki? So yeye akikutendea mabaya, you just smile, zero pressure, life ni zero pressure, na uendelee na kazi yako. Hakuna mtu atakukata mikono yako because ati umefanya kazi mbaya ama nini, ni kudhulumu tu. Ataongea itaisha, Mungu mwenyewe ndo atajua venye atamlipa.
Ni ukweli.
Yes sir.
Hiyo tu pekee ndio nimekuwa nayo leo mazee, nimefurahia sana kuwa nawe kwa hii show, na najua vijana wengi wamekuona pale na wengi watakuja kwa muda itakuja mazee, utakuwa sawa sana mazee. Nimefurahi sana kuwa hapa inaitwa Italy, ETL Show mazee, tuko hapa nayo live mazee.
ETL Show.
Ukiwa pale msanii mazee, usilalie talent yako. ETL Show iko hapa, kuna Ghetto FM iko pale mazee. Leo tuko ndani kwa radio na tuko ndani ya show, hakuna mbwera, hakuna ngweza ama ngwe
Hakuna mbrr.
Cha, au sio? Maana tumekuwa na show, kumbuka ni World Boss Show, remember show ambayo imeleta boss katili bosi kwa kutenda mema na mema ni yapi? Ni yale yale ambayo umetendewa. Kama umetendewa mabaya mazee, comment pale as we continue. Remember this ni Mpole. Wacha tukutane kwa awamu ingine, au sio? Bye bye.
One love.